Tumejipanga chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuibadilisha Geita kuwa Geita ya kisasa, Geita ya watu wajanja, Geita inayojua maendeleo, Geita ya kusema kidogo na kutenda zaidi, badala ya Geita ya maneno na badala ya Geita ya kuambiwa kunja ngumi na kunja ngumi. Sasa mwaka huu uchaguzi tulio nao, watu wa Geita mjue tutashindana sisi Chama cha Mapinduzi, tutashindana na vyama vingine. Nataka niwaombe watu wa Geita, CCM tumejipanga kushinda, tena kushinda kwa halali. Uhalali huo ujulikane duniani na mbinguni, ya kwamba kura zilipigwa zikahesabika na CCM ikashinda. Tunataka ninyi wana CCM wa Geita na wananchi wa Geita, kwa maendeleo mnayoyakumbuka, tupate ushindi wa heshima kwenye wilaya yetu, tupate ushindi wa heshima kwenye mkoa wetu. Leo Geita tunayoizungumza, maendeleo yako kila kona. Tunataka mtuletee viongozi watakaoungana na madiwani wetu, madiwani watakaoungana na mbunge wenu, mbunge atakayepeleka shida kwa Mheshimiwa Rais, matatizo ya watu wa Geita yaondoke. Msituletee kiongozi ambaye hajui hata anachotaka kufanya. Nimeambiwa hapa eti kuna wengine wameamua kujitoa. Hata kama wamejitoa watapigwa, au watabaki ndani watapigwa, kwa sababu fomu walijaza wenyewe. Na nawaomba msijitoe, bakini, twende hadi mwisho. Huu mziki wa mwaka huu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka kuleta heshima kwenye nchi yetu, kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Hatutaki vyama vya upinzani vibinywe, wala hatutaki mtu yeyote anyanyaswe. Tunataka kila mmoja aende akafanye kazi. Na rais wetu anahubiri R 4 za maridhiano kwenye nchi yetu. Tunataka tuambie wananchi wa Geita, tuambie na mataifa mengine duniani, Tanzania ni taifa la kidemokrasia. Tunaheshimiana. Tumekuwa hivi tulivyo si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa letu. Tunapendana bila kujali ulikotoka, tunapendana bila kujali chama ulichomo. Ukiwa Msumbwa sawa, ukiwa Msukuma sawa, ukiwa Mkristo sawa, ukiwa Muislamu sawa, hata asiye na dini anayeabudu chini ya mti na yeye sawa, anaheshimika kama Mtanzania kwenye nchi yake. Hatubaguani, na sisi wana Geita hatutawabagua vyama vingine, tutawaheshimu hivyo walivyo. Lakini jambo moja hatuna huruma nalo ni kura yetu. Kura yetu inaenda CCM. Uchaguzi wa mwaka huu tunataka tupeleke salamu kwamba Geita na Tanzania, CCM wameamua kubeba vyote, hatuachi hata kamoja, tunabeba vyote. Tukienda kwenye vitongoji tunabeba vyote, tukienda kwenye mitaa tunabeba, tukienda kwenye vijiji tunakwenda, kila mahali tunabeba vyote. Hatubebi mali ya mtu, tunabeba kura zote na mitaa yote, kwa sababu wananchi wameona miradi ya maendeleo na maendeleo yaliyoletwa na rais wetu. Geita yote, Geita yote, mitaa yote, vitongoji yote, vijiji yote, tunabeba.